Moja ya kipa ambaye amezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii ni kipa wa jana wa Taifa Stars. Tulishuhudia mtanange mzito kwelikweli ambapo uliokutanisha wababe wawili, nikizungumzia wababe wa hapa Afrika. Hapa si mwingine bali namzungumzia mbabe ambaye alifanya vizuri katika kombe la dunia. Kipindi kile tulishuhudia mtanange mzito kwelikweli ambapo Hakimi ndio amefanya matokeo makubwa kwelikweli kuingiza goli moja, lakini pia wenyewe na magoli mawili, moja la kujifunga kwa Taifa Stars ambapo imewapa fursa kabisa katika timu ya Hakimi kupata goli mbili, lakini pia kwa Taifa Stars wenyewe wana goli sifuri, ilikuwa ni 2-0 katika hatua hapa na pale. Mechi ilianza saa 4 kamili usiku, tulishuhudia mtanange mzito katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Gumzo zaidi ni kipa ambaye Ledaka ni miongoni mwa makipa ambao of course naweza nikasema kwamba wamekuwa na status kubwa kwelikweli, lakini pia hawajaishi sana Tanzania, wameishi sana huko nje. Ni kipa kutoka Sweden. Hapa si mwingine bali namzungumzia Kwesi Kawawa. Nimejaribu kufuatilia historia yake, nipewa dawa ananiambia kwamba ni kipa amechezea kule Sweden kama sijakosea, by the way. Sasa hii ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, na Ali Shabani Kamwe msemaji wa Yanga amejaribu kufungua kusema kwamba kipa huyu ametufelisha kwa ukubwa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kuna vitu ambapo amefanya ni vitu vya wazi kabisa mpaka mtu anampiga shuti na mbali, lakini pia kuachia na kupigwa tobo ni swala zima ambalo limehappen this time around katika mitandao ya kijamii kwamba amesababisha kwamba mpaka wamefungwa Taifa Stars katika hatua hapa na pale, kwa sababu tumeshuhudia mtanange mzito kweli kweli ambapo wamejitahidi katika hatua hapa na pale. Tumeshuhudia katika kipindi cha pili ambapo aliingia bwana Samatta, lakini pia Simon Msuva walifanya vizuri na tunafurahi kwa kile ambacho amekifanya Kongo. Lakini pia taarifa nzuri, Niger amemchapa huko Zambia ni 2-1. Je, kunani Tanzania na Zambia katika mechi za usoni? Tutashuhudia mtanange mzito kweli kweli. Naitwa Presenter Rich. Mtazamo wako ni upi? Pengine comment yako ni ipi? Na cheka upande comment. Na Ali Shabani kama amesema kwamba kipa huyu ametufelisha.